Jambo la kushutumiwa jambo la kawaida, kwa sababu yeye ni kiongozi na kiongozi wa juu. Kwa hiyo hawezi kushutumiwa kiongozi wa chini, lazima ashutumiwe kiongozi wa juu. Huo ni utaratibu wa kibinadamu. Hata sisi ziki zetu na matatizo yetu tunamshtakia Mungu, kwa sababu yeye ndio aliyokuwa juu, ndio mwezo wa kila kitu. Kwa hiyo tukija katika masuala ya kidunia na kiongozi na kiutawala, basi anayeshutumiwa atakuwa ni kiongozi tu, unaona, na Mangungu ni kiongozi wa juu. Kwa hiyo wale wanaona kuna haja ya kumshutumu watamshutumu wao, wale ambao wanaona wana haja ya kumshauri watamshauri yeye, na wale ambao wanaona wana haja kumpongeza watampongeza yeye, kwa sababu ndio kiongozi. Lakini mimi nisema kwa kipindi hichi hapa ni kipindi ambacho cha kuungana na Mangungu na mapungufu yake au mapungufu, basi wanasema tuyaunge mkono katika kuziba mapengo ili tufanikiwe, tutoboe, ikiwezekana Yanga tumfunge. Lakini mapungufu yake tukayaacha wazi, mpinzani wetu akayatumia, na sisi tusiingilie kati, inaweza ikawa kazi kwetu. Kwa hiyo mimi niseme kila binadamu ana mapungufu yake. Sasa yale mapungufu ya binadamu wenzako wewe yadhibiti, yafanyie kazi ili kumstiri yeye kupitia klabu na mafanikio ya klabu, kwa sababu kila binadamu ana mapungufu yake. Lakini muda ukifika wa kwanza kusutana.
Wanasema rais wa heshima wa Simba Mohamed Dewji hatoi fedha kwa ajili ya usajili, viongozi wanachangishana ndani kwa ndani. Pengine hili nyie kama mlishawahi kuitwa mkachangishana fedha kwa ajili ya usajili au ni maneno tu yanayozungumzwa?
Nafikiri mimi hilo siwezi kuliamini kwa sababu Simba ni taasisi ambayo inakwenda kwa bajeti, na tumetoka kupitisha bajeti ya mwaka miezi miwili, miezi mitatu, si mwezi uliopita tu. Kwa hiyo Simba inakwenda kwa bajeti. Sioni kama Simba inakwenda kwa kuombaomba, kwa sababu Simba ni taasisi. Bajeti tuliopitisha ndio naamini mimi naofanya kazi, kwa sababu ilikuwa Simba inakwenda kwa kuombaomba, na kwenye mkutano mkuu tukasema bana, Mo kaahidi atatusaidia 1, 2, 3, kwa hiyo tuendelee kumwombea dua tusaidie. Ningesema basi saa nyingine hajatusaidia, lakini mimi naamini Simba inakwenda kwa budget. Sasa budget ndio inafanya kazi, na Simba haiendi kwa bakuli, inakwenda kwa budget. Na budget kama wanachama, kama klabu kishapitisha ya mwaka mzima, mabilioni ya shilingi yamepitishwa. Sasa hilo jambo la Mo anasaidia ama asaidii, mimi siamini. Mimi naamini kama Mo kusaidia atasaidia kwa mapenzi yake na atasema nimesaidia, kwa sababu sio jambo la lazima, na msaada si lazima. Lazima kwa Simba kama taasisi ni bajeti yake kufanya kazi ipasavyo, na bajeti na fedha ipo. Kwanza tuseme Simba ni klabu ya mpira, na kama ni klabu ya mpira ni klabu ambayo inakumbana na matokeo ya furaha na huzuni, na ni klabu ambayo imepita katika misukosuko mingi sana. Kwa hiyo mimi tu niseme, niwaambie wanasimba wenzangu, kwa kuwa tuna jambo kubwa tarehe 20, basi hili jambo lililotokea Kigoma iwe kama changamoto katika sehemu ya kujipanga ili kumkabili mtani tarehe 20 kwa maana ya kulipa kisasi, na isiwe sehemu ya kukata tamaa tukakunjana mashati wenyewe kwa wenyewe. Maana yake tutakuwa tumempa adui yetu ambaye mpinzani wetu mkuu ambaye tunakutana naye tarehe 20 aweze kutusambaratisha zaidi na kuweka rekodi labda ambayo anakusudia kuifanya. Kwa hiyo mimi niseme matokeo ya jana yanauma, na ndio mpira. Mpira una furaha sana na una maumivu sana sana. Watu wanasema mpira maumivu ya kikatili. Maumivu ya kikatili ya kimpira yametukuta jana Kigoma. Kwa hiyo mimi niseme wana Simba wote, kwa kuwa tuna jambo kubwa sana tarehe 20. Kwa hiyo niwaombe maumivu hayo tuyaweke pembeni, kwa sababu sio ya mara ya kwanza hayo. Huyu Mashujaa leo tufunga kwao Kigoma, shatutoa hapo shamba la bibi hapo. Tena ilikuwa tuna timu kali, timu ya kibingwa, timu ambayo ilichukua ubingwa wa bara na timu ambayo ilicheza robo finali kama ubingwa, lakini tulitolewa na Mashujaa, na ndio mpira. Kwa hiyo mimi niseme wana Simba, kwa ukomavu wangu mimi kwanza, kilichokuwa muhimu mbele yetu sisi ni tarehe 20 na mtani wetu. Kwa hiyo nafikiri haya yaliyotukuta maumivu haya yawe sehemu ya kujipanga kumuelekea mtani wetu tarehe 20. Hiyo itakuwa tumeisaidia klabu. Lakini tukisema tuanze kushikana mashati sasa hivi hapa, mtani akipata upenyo akatupiga wiki, sijui itakuwa faida ya nani. Kwa mimi ushauri wangu wana Simba, tumeumia sana kwa matokeo ya Mashujaa, kwa sababu ilikuwa sio matarajio yetu. Tumetolewa katika hatua ya 16 bora katika kombe la kombe la CRDB Federation hilo. Kwa hiyo sasa tujikite katika ligi, kwa maana hasa hasa mtani wetu kulipa kisasi. Hilo ni jambo kubwa sana kwa kila mwana Simba analitamani litokee.
Lakini anasema msimu wa tatu mfululizo wa viongozi wameshindwa kufanya usajili ambao utaleta tija kwenye timu. Wanasajili wachezaji ambao mwisho wa siku hawafanyi lolote ndani ya kikosi cha Simba. Hii inakuwa inawavunja moyo.
Ni kweli inawezekana usajili ukawa na mapungufu, kwa sababu hakuna usajili unakuwa umekamilika duniani, haujawahi kutokea. Hata Manchester United anapambana na usajili ili arudi katika hadhi yake aliyoipoteza kwa miaka mingi sana. Sasa hilo jambo la usajili, mimi kwa binafsi yangu silipi nafasi kwa sasa, kwa sababu sio mahala pake, na hawawezi TFF hata wana Simba wote tukazungumza kauli moja kuwa timu yetu ni mbovu, hapo TFF wakafungua dirisha kwa ajili ya Simba tu wakasajili ili waweze kucheza na timu zilizobaki. Hilo jambo halipo. Kwa hiyo mimi nisema wana Simba wote Hawa wachezaji tuliokuwa nao ndio jeshi letu, riziki yetu Mungu alotupa. Tupambane kwanza kwa kuiangalia Yanga tarehe 20, tunapambana nao vipi na kuweza kulipa kisasi. Alafu haya ya mabovu na mapungufu ya usajili na kila kitu yatakuja muda wake ukifika.
Vipi matumaini ya kuweza kuchukua ubingwa? Wanasema hawana kabisa. Msimu wa tatu wanampatia mtani wao kombe. Ili wanazungumzaje?
Sisi kwa Waislamu tunaambiwa mwenye kukata tamaa Mwenyezi Mungu anamchukia na Mungu ampendi mwenye kukata tamaa. Kwa maana ukiangalia sisi kwa uwiano wa mechi, maana yake ni tofauti ya pointi 4 endapo tutashinda kipolo chetu. Lakini kama tutafanya vizuri kwa kumfunga mtani tarehe 20, maana yake pointi itakuwa imebaki moja. Kwa hiyo pointi moja hiyo chochote inaweza kikatokea. Sasa kama Azam hajakata tamaa na ubingwa, hata Coastal Union hajakata tamaa na ubingwa, vipi Simba tukata tamaa na ubingwa? Kwa hiyo mimi niseme wana Simba tusikate tamaa, tupambane mpaka dakika ya mwisho. Ili tukija kukaa chini, kama tutakuwa tumekosa ubingwa, tutakuwa na kauli moja kwa nini tumekosa ubingwa. Lakini tukianza kukata tamaa sasa hivi tutakuwa makundi mawili. Kuna kundi ambalo litakuwa halijakata tamaa, litaonekana limeangushwa na wale waliokata tamaa. Mimi niwaombe wana Simba wote nchi nzima, tusikate tamaa ili tuungane wote kupambana. Alafu sasa mwisho wa safari yetu tutakachokuwa tumekipata ndio tutakaa kwa pamoja kujua wapi tulikosea, nini tufanye. Lakini kuna watu toka sasa hivi hawajakata tamaa. Sasa wale ambao hawajakata tamaa wataendelea kupambana na Simba kwa maana ifanye vizuri. Wale waliokata tamaa maana yake atakuwa sio sehemu ya kuipambania Simba, maana yake Simba itakuwa imejihujumu yenyewe. Jambo la kushutumiwa jambo la kawaida, kwa sababu yeye ni kiongozi na kiongozi wa juu. Kwa hiyo hawezi kushutumiwa kiongozi wa chini, lazima ashutumiwe kiongozi wa juu. Huo ndio utaratibu wa kibinadamu. Hata sisi ziki zetu na matatizo yetu tunamshtakia Mungu kwa sababu yeye ndio aliyokuwa juu, ndio mwezo wa kila kitu. Kwa hiyo tukija katika masuala ya kidunia na kiongozi na kiutawala, basi anayeshutumiwa atakuwa ni kiongozi tu. Unaona, na Mangungu ni kiongozi wa juu. Kwa hiyo wale wanaona kuna haja ya kumshutumu watamshutumu wao. Wale ambao wanaona wana haja ya kumshauri watamshauri yeye. Na wale ambao wanaona wana haja kumpongeza watampongeza yeye kwa sababu ndio kiongozi. Lakini mimi niseme kwa kipindi hichi hapa ni kipindi ambacho cha kuungana na Mangungu na mapungufu yake au mapungufu, basi wanasema tuyaunge mkono katika kuziba mapengo ili tufanikiwe, tutoboe, ikiwezekana Yanga tumfunge. Lakini mapungufu yake tukayaacha wazi, mpinzani wetu akayatumia, na sisi tusiingilie kati, inaweza ikawa kazi kwetu. Kwa hiyo mimi niseme kila binadamu ana mapungufu yake. Sasa yale mapungufu ya binadamu wenzako wewe yadhibiti, yafanyie kazi ili kumstiri yeye kupitia klabu na mafanikio ya klabu, kwa sababu kila binadamu ana mapungufu yake. Lakini muda ukifika wa kwanza kusutana.
Wanasema rais wa heshima wa Simba Mohamed Dewji hatoi fedha kwa ajili ya usajili, viongozi wanachangishana ndani kwa ndani. Pengine hili nyie kama mlishawahi kuitwa mkachangishana fedha kwa ajili ya usajili au ni maneno tu yanayozungumzwa?
Nafikiri mimi hilo siwezi kuliamini kwa sababu Simba ni taasisi ambayo inakwenda kwa bajeti, na tumetoka kupitisha bajeti ya mwaka miezi miwili, miezi mitatu, si mwezi uliopita tu. Kwa hiyo Simba inakwenda kwa bajeti. Sioni kama Simba inakwenda kwa kuombaomba, kwa sababu Simba ni taasisi. Bajeti tuliopitisha ndio naamini mimi naofanya kazi, kwa sababu ilikuwa Simba inakwenda kwa kuombaomba, na kwenye mkutano mkuu tukasema bana Mo kaahidi atatusaidia 1 2 3, kwa hiyo tuendelee kumwombea dua tusaidie. Ningesema basi saa nyingine hajatusaidia, lakini mimi naamini Simba inakwenda kwa budget. Sasa budget ndio inafanya kazi, na Simba haiendi kwa bakuli, inakwenda kwa budget. Na budget kama wanachama, kama klabu kishapitisha ya mwaka mzima, mabilioni ya shilingi yamepitishwa. Sasa hilo jambo la Mo anasaidia ama asaidii, mimi siamini. Mimi naamini kama Mo kusaidia atasaidia kwa mapenzi yake na atasema nimesaidia, kwa sababu sio jambo la lazima, na msaada si lazima. Lazima kwa Simba kama taasisi ni bajeti yake kufanya kazi ipasavyo, na bajeti na fedha ipo.